Katika Maisha na Afya wiki hii, je, unafahamu ugonjwa wa diphtheria na athari zake? Manusura wa saratani nchini Kenya walalamikia bei ya juu ya huduma za afya nchini humo. Karibu kutazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shirika la Afya Duniani WHO linasema diphtheria ni maambukizi makubwa ya bakteria ambayo kwa kawaida huathiri utando wa mucus kwenye pua pamoja na koo. Husambaa kwa urahisi kwa binadamu kwa njia ya kugusana moja kwa moja au kupitia maambukizi ya hewa kupitia matone ya kupumua kutokana na kukohoa au kupiga chafya. Mwaka 2016 kulikuwa na zaidi ya visa 7,000 vya diphtheria ulimwenguni kote vilivyoripotiwa na WHO. Katika hali ya hewa ya joto, mtu mwenye diphtheria anaweza kupata vidonda vya ngozi ambavyo ni vigumu sana kupona. Inawezekana pia kwa mtu kuwa asymptomatic carrier, yaani anaambukiza wengine japokuwa anaweza kuwa mgonjwa kwa wakati huo. Diphtheria ina uwezekano mkubwa wa kuenea katika maeneo pamoja na mikoa ambako kuna ukosefu wa usafi wa mazingira, usafi duni, ambapo watu wanaishi pamoja katika maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu na hawapati chanjo. Tuelekee Africa Magharibi ambako mlipuko wa karibuni wa diphtheria nchini Nigeria umesababisha vifo vya darzeni ya watu, na mamlaka huko zinaeleza kwamba uwezekano wa maambukizi ya bakteria hao hatari pia unajitokeza katika nchi jirani ya Niger. Kenneth Bwire anaisimulia ripoti hii.
Huu ni mji wa Gure, kilomita 165 mashariki mwa mji wa Damagaram, Jamhuri ya Niger, mahala ambako takriban watu 500 wameambukizwa ugonjwa wa diphtheria huku vifo 20 vikiripotiwa. Hali ya huko inafanana na ile ya karibu na mji wa Tesker ambako ugonjwa huo umesababisha vifo vya watu 15 miongoni mwa watu zaidi ya 40 walioambukizwa. Hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 6 kwa ugonjwa wa diphtheria kujitokeza nchini humo, anasema Mariama Isaka, daktari katika mji wa Tesker.
Cutar mashaƙo.
Diphtheria ni maambukizi ya kwenye koo ambayo pia husababisha homa kali, maumivu ya kichwa na uvimbe wa shingo.
Kumburin wuya.
Mlipuko wa ugonjwa huu huko Damagaram umesababisha jamii kupata hofu kubwa kutokana na idadi ya watu waliokufa, anaeleza Haua Siradi, mkazi wa Tesker.
Ninawasihi watu waje kupata chanjo dhidi ya maambukizi haya kwa sababu ni hatari sana.
Shirika la kimataifa la matibabu la Médecins Sans Frontières linafanya kazi na mamlaka za afya nchini Niger katika kampeni maalum ya chanjo ya kupambana na mlipuko huo.
Mutanen da sun kamu muna kama ma
Tunasaidia mamlaka nchini Nigeria kwa dawa pamoja na wafanyakazi ili kuwatibu wale waliopata maambukizi.
Idan mun kawo muna da ma'aikaci nan ga da yake aiki tare da likita Taskir.
A halin yanzu
Tangu kuanza kwa kampeni ya chanjo, hali imedhibitiwa. Hakukuwa na kukataliwa.
wasu wanda suka kiya.
Takriban watu 400,000 wamepatiwa chanjo wakati wa duru ya kwanza ya kampeni ya chanjo dhidi ya diphtheria huko Damagaram.
Ili kufahamu zaidi kuhusu diphtheria, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Abdullahi Isa, mtaalamu wa magonjwa ya mlipuko katika Kano State nchini Nigeria.
Diphtheria is a vaccine preventable bacterial infection caused by Corynebacterium diphtheriae.
Diphtheria inazuilika kupitia chanjo na pia ni maambukizo ya bakteria yanayosababishwa na Corynebacterium diphtheria na huambukizwa kwa kupitia mfumo wa hewa kwa matone ya mate wakati wa kukohoa, kupiga chafya au kuzungumza au hata kugusa majimaji kutoka kwa mtu aliyeambukizwa na diphtheria. Na kwa kawaida mtu aliyeambukizwa huwa na dalili nyingi. Hilo hutegemea historia yake, kinga na umri wake. Lakini kwa ujumla wanakuwa na homa kali. Dalili za maambukizo katika njia ya kupumua kama vile kutokwa na mafua, kikohozi, kupiga chafya na kupata shida katika kumeza au maumivu katika koo inaonekana.
Na baada ya hapo, kama hakuna tiba inayofanyika, basi tatizo huendelea kuwa mbaya. Uvimbe wa shingo unatokea na pia utaona kuna nyama inashuka ndani ya mdomo, mfano wa kimeo, ambapo huwa na rangi nyekundu na husababisha mtu kupumua kwa shida. Bila shaka hali ikizidi kuwa mbaya, basi hatimaye inasababisha kifo.
Because in the more complicated cases, death could occur. Currently in the state, we have more than 380 suspected cases.
Kwa sasa katika jimbo hili kuna karibu watu zaidi ya 380 ambao wanashukiwa wameambukizwa. Kati ya hao tumeweza kuthibitisha kuwa ni maambukizo ya diphtheria katika takriban watu 37. Bila shaka tunasubiri matokeo zaidi kutoka kwenye maabara na kumekuwepo na ishara nzuri ya matokeo yenye kuleta matumaini. Hii inaweza kuhusishwa na uhalisia kwamba baadhi ya watu wameanza kunywa antibiotic kabla ya kufika hospitali. Na hadi sasa tumerekodi zaidi ya vifo 50 kati ya watu wote waliothibitishwa pamoja na watu wanaoshukiwa. Bila shaka hadi sasa tumewatibu na kuwaruhusu kwenda nyumbani karibu wagonjwa 200 katika majimbo.
Kama ilivyo kwa nchi nyingi za Africa, matibabu ya kansa au saratani ni ya gharama kubwa, na kwa wengi ugonjwa unatambulika ukiwa tayari katika hatua mbaya, huku ikiwa ni chini ya 20% ya wananchi wa Kenya ambao wamejiunga na mpango wa bima ya afya ya serikali. Wagonjwa wa kansa wanasukumwa kwenye umasikini zaidi. Khadija Riami anaisoma taarifa hii.
Kama ilivyo kwa watu wengi nchini Kenya, Sperenza Maina hakutaka kukubali mara ya kwanza alipogunduliwa kuwa na saratani ya matiti. Aliificha familia yake kwa miezi kadhaa na kuchelewa kupata matibabu muhimu.
I was in denial. I didn't tell anybody.
Nilikuwa sijakubali, sikumweleza mtu yoyote, nilikaa kimya. Hiyo ilikuwa mwaka 2018. Mwezi Septemba nilifanyiwa uchunguzi, nilipata majibu mwezi Oktoba, lakini sikumweleza mtu yoyote. Nilikuwa sijaikubali hali hiyo.
I was in self-denial.
Lakini sehemu yenye maumivu makali sana ni pale safari ya mgonjwa huyu mwenye saratani ambaye alikuwa mfanyakazi katika maktaba alipokumbwa na mzigo wa fedha. Kila raundi aliyokwenda kufanyiwa tiba ya mionzi ilimgharimu shilingi za Kenya 35,000 sawa na dola 280, ikiwa ni mshahara wa mwezi mmoja na nusu kwa wastani nchini Kenya.
Outpatient 70,000.
Huduma ya mgonjwa ni shilingi 70,000. Unaona, na kwenda kufanyiwa tiba ya mionzi mara moja nalipa shilingi 35,000. Hiyo itachukua miezi miwili tu, halafu unaanza kukopa fedha kutoka kwa watu wengine, na bado unahitaji mlo wenye lishe bora. Tutapata wapi fedha? Unakwenda kwa watu, mara nyingine unawapigia simu, hawapokei simu zako. Lakini hata hivyo, hawa ni wale ambao walikuwa pamoja nami, na kwa hivyo nawashukuru sana.
But anyway, there are those who have been there for me, and I just thank them.
Ugunduzi wa saratani nchini humo umeongezeka huku matukio ya kila mwaka yakiongezeka kwa asilimia 30 kati ya mwaka 2012 na mwaka 2018 kwa mujibu wa data za Wizara ya Afya. Wizara inalaumu kuboreka kwa umri wa kuishi ambao wanasema umeongezeka kwa miaka 8 tangu mwaka 2020 na ongezeko la tabia hatari kama vile kula milo isiyo na lishe bora, ukosefu wa mazoezi ya mwili, unywaji wa pombe na kuvuta sigara.
For the female patient.
Kwa wagonjwa wanawake, saratani ambayo inawakumba sana ni ile ya matiti, na ya pili inayofuatia ni ile ya shingo ya kizazi. Halafu kuna saratani ya utumbo. Kwa upande wa wanaume kuna saratani ya tezi dume ikifuatiwa na saratani ya utumbo.
Unyanyapaa unafanya tatizo kuwa kubwa. Nchini Kenya, wanawake mara nyingine wanahofia kugunduliwa na ugonjwa ambao unahusisha viungo vya jinsia kama vile aina mbili za saratani ambazo ni maarufu na zenye kusababisha vifo, saratani ya shingo ya kizazi na matiti, alisema Bridget Nyabuto, Daktari katika kituo cha tiba ya mionzi na saratani jijini Nairobi.
Sadly put, number one, there is a lot of stigma associated.
Inasikitisha. Kwanza kuna unyanyapaa unaohusishwa na saratani ya shingo ya kizazi. Tuna vigezo ambavyo vinahusishwa na hali ya utamaduni na suala lolote linalohusu ngono, mfumo wa uzazi ni mwiko kuyazungumzia. Kwa hiyo kuna mambo yanatokea, wanawake hawa wengi wanakuwa na dalili za mapema za ugonjwa, lakini wanahofia kujitokeza ili wapewe huduma.
My husband, for example, who's the one who's meant to take me to hospital, I'll be replaced.
Kwa Muthoni Maina, matumaini ya kupata nafuu yamemtia hamasa ya kuanzisha kile alichokiita kafe ya saratani. Sehemu hiyo ni kwa ajili ya wanawake kukutana pamoja, kusaidiana kila mmoja na kutafuta habari za uhakika.
Really just brings that conversation to come out and have people talk. Have people have
Kiuhalisia unayaleta hayo mazungumzo na watu wanazungumza. Watu wanakuwa na mazungumzo kuhusu swala zito.
90% of the population is either affected by
90% ya watu ama wameathiriwa na saratani wanafahamu mtu ambaye ana saratani au yeye mwenyewe anayo.
knows somebody who has cancer or has it themselves. So that's literally a very big chunk of the population for us not to have that conversation.
Kwa hiyo kiuhalisia ni idadi kubwa ya watu kwa sisi kuamua kutokuwa na mazungumzo.
So the fact that now it's a conversation that is being had over and over again is going to get rid of the stigma.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba hivi sasa ni suala la majadiliano ambayo yamekuwa yakiendelea juu ya jinsi ya kutokomeza unyanyapaa.
It's going to make it normalized to have this conversation where you say, you know what, I'm not feeling well. Can I go to the nearest health centers? Are hospitals sensitive enough to know that that stomachache that has been going on for 6 months can't just be ulcers?
Muthoni ana matumaini kwamba hii inaweza kuwa na maana ni uelevu zaidi katika jamii ambao unahitajika sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shirika la Afya Duniani WHO linaongeza uchunguzi wake wa magonjwa ya mlipuko huko Equatorial Guinea baada ya nchi hiyo kuthibitisha mlipuko wake wa kwanza wa kirusi cha Marburg, ofisa wa WHO alieleza. Nchi hiyo ndogo ya Africa ya Kati imeripoti vifo 9 pamoja na visa takriban 16 vya kesi zinazoshukiwa za ugonjwa wa virusi vya Marburg unaojumuisha dalili za homa, uchovu, kutapika ambako kuna mchanganyiko wa matone ya damu pia na kuharisha. Ni kulingana na maelezo ya WHO. Equatorial Guinea imeweka karantini kwa zaidi ya watu 200 na kudhibiti mkusanyiko wa makundi katika jimbo la Kientem baada ya kugundua homa isiyojulikana inayopelekea damu kuvuja mwilini. Maafisa nchini humo walitangaza mlipuko wake wa kwanza wa virusi vya Marburg Jumatatu ya Februari 13 mwaka huu wa 2023. Visa vya Marburg ni ugonjwa hatari unaopelekea kifo haraka, unafanana na ugonjwa wa Ebola na unaweza kuwa na kiwango cha kifo cha hadi 88% ni kwa mujibu wa WHO. Hakuna chanjo au matibabu ya kuzuia virusi hivyo yaliyoidhinishwa. Maisha na Afya inakomea hapa kwa wakati huu. Ni matarajio yangu kwamba umefaidika na masuala machache niliyokuelezea juu ya afya katika maisha yetu. Unaweza pia kufuatilia ripoti zaidi zinazohusu afya kupitia mitandao yetu mbalimbali ya VOA Swahili katika Instagram, Twitter na Facebook. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na samarupele hikhove nirimo momo vali rimo vuveliya.